Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi chetu cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakupatia fursa kukutana na watu mashuhuri na kuweza kujua mambo mengi kutoka kwa wanaharakati, lakini wadau na watendaji wa sekta mbalimbali kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tunaye mgeni mashuhuri pia na mgeni adhimu katika kipindi chetu cha Sema Nasi. Tunaye kamishna wa Jeshi la Polisi hapa Zanzibar, Afande Hamad Khamis Hamad. Yeye ndio mgeni wetu wa kipindi chetu. Afande, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Mashaallah. Tungependa kuweza kujua kabla tujazungumza mengi, upo hapa Al Fatah TV Online, hali ya usalama katika nchi ikoje? Karibu sana.
Awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa studio siku ya leo.
Naam. Naam.
Lakini pia ni shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuja Zanzibar kuwatumikia Wazanzibari. Ni mzaliwa wa Zanzibar lakini na karibu miaka 25 au zaidi ndani ya jeshi la polisi, lakini nilikuwa sijaja kuhudumu Zanzibar kipindi kirefu kama ambacho nimehudumu kipindi hichi.
Naam. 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 Naam.
Lakini pia nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna anavyoongoza visiwa hivi, lakini pia specifically kwa ushirikiano ambao anatoa serikali yake ambayo inatoa kwa jeshi la polisi, hasa kamishna ya polisi Zanzibar.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kweli nimshukuru kwa sababu vinginevyo kazi ingekuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Nikija kwenye swala lako la usalama, naweza nikasema hali ya usalama Zanzibar iko shwari.
Ndio.
Na ndio maana tuko hapa.
Bila shaka.
Otherwise nadhani tungeona ma APC zile yale magari ya deraya yale ya kivita yanatusindikiza kuja hapa studio.
Naam. Naam.
Lakini hali ni shwari, kila mmoja anafanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Changamoto za kiusalama haziwezi kukosekana kwa sababu hakuna jamii ambayo haina matukio ya uhalifu.
Naam. Bila shaka.
Sana sana inategemea tu ni uhalifu wa aina gani na wingi gani.
Naam. Naam.
Sasa kwa Zanzibar siku ya leo mimi nimeamka hakuna tukio lolote la uhalifu ambalo limeripotiwa, kwa sababu kila siku lazima nipate taarifa ambayo na mimi naitoa kwa viongozi.
Naam. Ndio.
Kwa siku ya leo alhamdulillah, nadhani takriban kwa wiki hii au niseme mwezi mzima huu, matukio ambayo yanaripotiwa ni madogo madogo tu na nini, ambayo ni ya kawaida.
Naam. Mm.
Kama nilivyosema, kila jamii lazima atakuwepo. Na kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi wa usalama na lakini pia na wananchi, tunajitahidi kuyazuia, na pale ambapo ni kupambana basi tunapambana kwa pamoja.
Okay, asante.
Ndio.
Naam, mtazamaji, huyu ndio mgeni wetu kwenye kipindi cha Sema Nasi. Ni kamishna wa Jeshi la Polisi hapa Zanzibar. Amezaliwa mnamo mwaka wa 1970 katika kijiji cha Mchanga Mdogo katika wilaya ya Wete. Tungependa kujua sasa, mnamo mwaka 1998 umeingia katika Jeshi la Polisi. Tupate historia kidogo, nini kilikusukuma na ulianzaje hasa? Karibu sana.
Kimsingi wakati nikiwa shule ya sekondari Tabora, maana nilisoma primary kule Pemba, Mchanga Mdogo nilikozaliwa.
Naam.
Lakini baadaye nakumbuka kipindi kile kulikuwa na mfumo unaita michepuo.
Mm.
Wale vijana wanafunzi wanaofanya vizuri shule ya msingi basi walikuwa wanapelekwa ama Tabora Boys kwa wanaume au Tabora Girls kwa wanaume.
Naam. Mm. Naam.
Lakini wengine walikuwa wanaletwa, nakumbuka Mikunguni kama sikosei.
Naam.
Sasa bahati nzuri mimi nikabahatika na mimi nilikuwa miongoni mwa hao waliofanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo nikapelekwa Tabora School. Kwa hiyo nimemaliza form 4 kule, then nikarudi tena. Nilichaguliwa kuja kusoma Lumumba hapa form 5.
Naam.
Wakati huo nikawa nimechaguliwa na kule bara.
Mm.
Kwa sababu nilishazoea mazingira kule nikaona niende bara.
Naam.
Sasa ndoto yangu ilikuwa kwenda kufanya Kwanza nilikuwa na ndoto ya kuingia uhamiaji, nilikuwa napenda sana kwenda uhamiaji.
Naam. Mhm.
Baadaye kwa sababu pale ukitoka ukiwa pale Tabora School pale kuna fomu tulikuwa tunaletewa za sehemu gani ambao utataka uajiriwe.
Mm.
Sasa wenzetu wa bara kule walikuwa wanatuambia, nyinyi mkienda kule Zanzibar mtakuwa mawaziri nyewe kwa sababu hakuna wasomi kule na nini. Sasa mimi nikawa nimeopti kwenda uhamiaji, lakini sikubahatika kupata ajira uhamiaji.
Naam. Mhm.
Sasa nilichobahatika ni kwenda kuendelea na masomo ya juu, yani baada ya kutoka kidato cha sita pale.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kusoma India, na India kwenyewe nilipanga kusoma masuala ya hotel management.
Mm. Mhm.
Sasa lakini baada ya kufika kule nikakutana na vitu vingine. Nikasoma shahada ya kwanza ya sanaa.
Sanaa.
Kuna mambo ya criminology, masuala ya kijinai, makosa ya kijinai jinai na nini, uhalifu.
Naam.
Lakini pia kulikuwa na masomo mengine ya utawala na uandishi wa habari.
Naam.
Na nilifanya kazi kwenye gazeti moja kule kama internship wakati nikiwa India kule.
Ukiwa India. Naam.
Sasa hii criminology ndio ilinifanya, unajua ni mambo ya kipolisi polisi, mambo ya forensic science, uchunguzi wa kisayansi, maana hata utambuzi, kwa mfano maiti, mtu amefariki na ameharibika, kumtambua kutumia fuvu la kichwa.
Naam. Naam. Mm.
Nilianza kupata interest kwa sababu kuna vitu wanaita sutures, kuna kama michirizi fulani kwenye kichwa, ndio ile unaisoma ile.
Naam.
Sasa unaweza ukadetermine, unaweza ukasema kwamba huyu mtu anakadiriwa kuwa na umri fulani. Sasa hiyo ndio ilinipa interest ya kuingia kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo nilipofika tu Tanzania, kitu cha kwanza nikapiga timamu pale. Kipindi hicho nakumbuka alikuwa IGP, alikuwa Afande Omar Mahita.
Naam.
Nikaenda pale kuomba ajira. Nikaambiwa bwana, hapa sasa hivi bado hatujaanza kuajiri, lakini tutakapoanza kuajiri basi wewe utaripoti kwa kamishna wa polisi Zanzibar. Kipindi hicho nadhani alikuwa Afande Khalid Mwizani kama sikosei. Kwa hiyo yes, ulipofikia muda wa ajira na mimi nikajipresent pale, mchakato ukaanzia hapo. Kwa hiyo kwa kifupi niliingiaje polisi?
Mm.
Msukumo ulianzia yale ambayo niliyasoma wakati nikiwa India. Yalikuwa ni mambo ya kipolisi pure.
Okay. Na taaluma yako uliipata India tu au kuna nchi nyingine ziada ya India ambazo umepata taaluma yako?
Katika kiakademic nilisoma India shahada ya kwanza, baadaye nikarudi hapa nikafanya kazi kidogo, nikaenda Norway kwenda kusoma masuala ya shahada ya pili ya uzamili, wanaita shahada ya uzamili ya masuala ya haki za binadamu.
Mm.
Kwa hiyo haki za binadamu ziko kwenye damu. Lakini baada ya hapo nikarudi tena kuja kufanya kazi ndani ya jeshi la polisi. Nikiwa jeshi la polisi
Mm.
nikapata fursa ya kwenda kusoma Rwanda, shahada ya sanaa ya masuala ya amani na utatuzi wa migogoro.
Mhm.
Nimesoma tena vyuo viwili vya Uingereza. Kuna chuo cha astashahada ya uongozi wa kimkakati, lakini pia unajua management na wanasema strategic management, alafu na astashahada nyingine ya command and strategic leadership, amri na uongozi wa kimkakati pia. Kwa hiyo mbali ya hapo kuna nilipata bahati nimezunguka nchi mbalimbali kusoma, kwa sababu nimefanyia kazi Interpol. Wakati nikiwa Interpol nimepata fursa ya kutembelea nchi nyingi.
Naam.
Yeah.
Sawa. Sasa tutoke kwenye historia kidogo, tutarudi tena, lakini sasa pamoja na kuwa na utaratibu wa kipolisi na kanuni, wakati umeteuliwa Zanzibar, kipi hasa ulikipa kipaumbele katika kutekeleza majukumu yako?
Majukumu ya polisi kimsingi ni kwamba kwa sababu yapo kisheria.
Naam.
Tuna sheria ambayo yani inayoanzisha jeshi la polisi, sheria ya polisi na polisi wasaidizi imeelezea majukumu ya msingi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa labda pengine ni hata namna utendaji wa kazi za polisi umeelezewa, lakini sasa na wewe kutokana na elimu ambayo umepata, mafunzo ambayo umepata, sasa inategemea kama nilivyozungumzia, kuna masuala ya kimkakati ambayo uongozi wa kimkakati nimepitia.
Naam. Naam.
Sasa wakati nakuja Zanzibar, nikasema anyway, hebu niwe tofauti kidogo na wenzangu.
Mhm.
Wakati nimeanza kufanya kazi za polisi hapa Zanzibar, nikasema wakati huo huo, hebu niende kule waliko, kwa sababu nimeletwa hapa kwa ajili ya kuja kuwatumikia watu.
Naam.
Sasa nikaona hebu ngoja kwanza nikawasikilize hawa ambao nimetakiwa kuja kuwatumikia, nikawasikilize wanasemaje kuhusu polisi, halafu nisikie na matarajio yao Lakini pia nisikilize na zile kero ambazo wanazipata wanapokuja wanapotaka huduma za kipolisi, ambazo nilishaanza kusikia sikia kidogo na nini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikataka niende nikawasikie wao wenyewe wanasemaje.
Naam.
Kwa hiyo basi azma yangu ya kwanza ikawa ni hiyo, na nikaanza kwenda kwenye shehia. Nikawa nafanya mikutano kwenye shehia. Lengo ni kwanza, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuwasikiliza watu wanataka nini, kero wanazokutana nazo wakati wanapokuja kwenye vituo vya polisi ni zipi. Lakini na mimi pia nilitaka kujifunza kwamba watu wanasema nini kuhusu polisi.
Naam.
Na kweli nilifanikiwa kupata yale ambayo nilikuwa natarajia.
Na malalamiko ambayo uliyapokea kutoka kwa wananchi hasa juu ya utendaji wa jeshi la polisi, unaweza kutuambia ni kwa kiasi gani sasa mmeyafanyia kazi?
Matatizo nimepata mengi na yako ya aina nyingi, na tunafanyia kazi, kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nikisema au nikipita kwenye mikutano kule nilikuwa nazungumzia kwamba yani siwezi nikakaa ofisini kwanza nikasema ngoja niwasikilize watu alafu kazi kwanza zilale zisubiri.
No.
Ni kwamba nasikiliza na wakati huo tunafanyia kazi. Kwa mfano malalamiko mengi ambayo miongoni mwa malalamiko ambayo nimekutana nayo kule ni kwanza hiyo swala Kiswahili chake sio niite nini, lakini customer care, yani yale mapokezi wanapokwenda raia wanapokwenda kwenye vituo vya polisi, mapokezi kwa kweli sio mazuri sana.
Mm.
Na bahati nzuri hata mimi mwenyewe nimefanya experiment, kwa sababu sometimes sio wengi ambao walikuwa wananifahamu.
Ndio.
Na mimi najibadilisha, siwezi kubadilisha sura tu, lakini muonekano unabadilika. Sasa nikienda kwenye vituo vya polisi kwa kweli hata mimi nakutana na yani wanaokutana nao raia kwa kweli ni makubwa.
Ndio. Mm.
Kwa sababu hata mimi sometimes nilikuwa najibiwa vibaya. Sasa by the time wanakuja kugundua kwamba huyo ndio kamishna mwenyewe, watu wanaanza kukimbizana sasa. Kwa sasa unakuta kuna changamoto nyingi kwenye hilo swala la mapokezi, na tunasema unajua kwenye mtu anapotoka huko nyumbani kwake amepata tatizo, aidha ameibiwa, amejeruhiwa na nini, anakimbilia kituo cha polisi akitegemea kwamba atapata mapokezi mazuri, yani kwamba matatizo yake yanaenda kumalizwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Sasa anapofika pale then anakutana na majibu machafu, kwa kweli unamuongezea maumivu. Kwa hiyo hilo tumekuwa tukilishughulikia. Kwa mfano la customer care tumekuwa kwanza tunapokwenda kwenye vituo, tunapofanya ukaguzi, tunawaelimisha askari. Lakini pia swala la customer care kwenye jeshi la polisi, kwenye vyuo vya polisi zinapotokea kozi za aina mbalimbali, ni miongoni mwa mafunzo ambao watu wanafundishwa. Lakini tokea na mimi nimefika hapa, kuna vipindi ratiba nazitoa mimi mwenyewe chuo cha polisi pale na kwenda kufundisha mimi mwenyewe, kwa sababu nataka watu watoe huduma si kwa vile ninavyotaka mimi Hamadi, lakini kwa vile taratibu zetu zinavyotuambia.
Naam. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo, lakini pia kuna swala la kuna mtindo ambao upo sio wa kipolisi na haukubaliki katika utendaji wetu wa kazi zetu za polisi, kwamba mtu labda pengine ametendewa uhalifu then akaenda kituo cha polisi, sasa anatakiwa mtuhumiwa aende akakamatwe, unakuta anaandikiwa mtu barua ampelekee sheha, then sheha ampelekee mtuhumiwa.
Naam. Naam. Mm.
Katika mazingira ya kawaida unajua unahatarisha hata maisha ya huyo sheha. Sasa wewe fikiria kwamba una notorious criminal, unamtaka sheha achukue barua akampelekee criminal huyo ili aende kituo cha polisi.
Naam. Naam.
Yaani kitu ambacho hakikubaliki, hakipo. Ndio maana huwa nawaambia kabisa ninapokwenda kwenye mikutano ile kwamba masheha wakatae, na niwaambie tu wananchi kwamba unapopewa barua kituo cha polisi umpelekee sheha, kataa. Mimi Kamishna Hamadi nasema hivyo, na ndio kwa mujibu wa taratibu zetu.
Naam.
Mwananchi anapokwenda kituo cha polisi akapewa barua kwamba chukue barua mpelekee sheha, mpelekee mhalifu aje kituo cha polisi, kataa. Hiyo ni kazi ya polisi. Na mimi mwenyewe nimekuwa nikiwaambia wananchi hivyo kwenye mkutano wa sheria kwamba masheha wakatae. Lile sio jukumu la kwao, ni jukumu la polisi.
Na wakati mwingine unaweza kupigiwa simu kuambia unaitwa polisi. Ukipokea simu ya aina hii una wajibu wa kwenda polisi au taratibu ukoje?
Kwa mazingira ya Zanzibar na historia ya Zanzibar ilivyo, maana nilikuwa na wenzetu kule bara walikuwa wananitania sana. Ananiambia bwana wewe kule Zanzibar kule dereva labda kwa mfano dereva ame violate hizi sheria za barabarani na nini.
Naam.
Anaambia bwana wewe nenda alafu njoo kituoni. Na kweli unamkuta dereva anapeleka abiria alafu anakuja kituoni. Ndio utani ambao nilikuwa napewa.
Naam.
Sasa nadhani wakati mwingine hii inakuja kutokana na mazoea, lakini kimsingi ni kwamba
Naam. Naam.
kama askari atakupigia simu na akakuita kituo cha polisi, Hakuiti sehemu nyingine, labda sehemu ambayo huna uhakika nao na nini, kwamba unaweza ukaenda kufanyiwa kitu kibaya na nini.
Naam.
Kama polisi anakuita polisi, njoo, unakwenda kusikiliza wito.
Naam.
Na ndio tunasema ndio utii wa sheria bila shuruti huo. Kwa sababu kama umekosea, na kwa sababu unajua kila anayekosea anajua yeye mwenyewe kwamba amekosea.
Naam.
Sasa kama polisi atakupigia simu njoo kituo cha polisi, ni kwamba amekuheshimu sana. Wewe nenda kasikilize wito, and then kama ni wito wa kisheria sio wa kisheria utauona kule kituoni.
Umebobea sana hasa katika haki za binadamu.
Ndio.
Tutarajie nini sasa katika utendaji wako hasa na jeshi la polisi kwa Zanzibar juu ya kuwa mstari wa mbele au kuzidisha zaidi juu ya kuweza kusimamia zaidi juu ya swala zima la haki za binadamu?
Mimi nasema kwangu watarajie watarajie wawe na matarajio kutoka kwangu. Sitaki kuambia wawe na matarajio makubwa kwa sababu sitaki kuahidi kitu ambacho nitakuja kushinda kudeliver.
Naam. Naam.
Lakini pia na mimi wanipe niwe na matarajio kwao, kwa wananchi kwa ujumla, kwa sababu mimi naweza nikasema okay fine, nitafanya 1 2 3, lakini bila ushirikiano kutoka kwa wananchi yani hatutafanikiwa.
Ushirikiano uwepo. Naam.
Lakini niwahakikishie tu kwamba binafsi kama nilivyotangulia kusema, mimi mwenyewe ni mwalimu. Unajua nilifundisha chuo kikuu Dar es Salaam pale kwa muda wa miaka 4.
Naam. Naam.
Na nimekuwa nikitoa semina hivi karibuni nimetoka nini Mombasa, nadhani tulikuwa tunawasiliana. Nimetoka Mombasa, nilialikwa kule kwenda kufundisha masuala ya haki za binadamu haya.
Naam. Naam.
Sasa hapa na yenyewe nimekuwa nikiyafundisha hizo haki za binadamu.
Naam.
Lakini na naendelea kufundisha. Sasa cha msingi ni kwamba unajua haki, kuna haki na wajibu. Raia wana haki zao, lakini vile vile wana wajibu. Na wajibu wao ni kuheshimu haki za watu wengine.
Naam. Naam.
Kwa sababu kwa mfano mtu anapoua, maana yake ni kwamba naye ameondoa haki ya uhai ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama vyombo vya kusimamia sheria tutajitahidi kuhakikisha haki za watu tunazilinda na tutahakikisha kwamba watu wanafurahia zile haki zao za msingi, lakini na wananchi na wenyewe basi waheshimu haki za watu wengine. Kwa sababu kama mwananchi hatovunja haki ya mtu, nadhani hata polisi tutakuwa tumepunguziwa kazi. Lakini na polisi vile vile, nitoe wito kwa polisi wenzangu kwamba swala la kuheshimu haki za raia sio utashi wa mtu. Ukienda kusoma ile kanuni za utendaji wa jeshi la polisi, maarufu Police General Orders, ukienda ukisoma ile namba 1 inasema kabisa kwamba ni wajibu kwa kila askari kuhakikisha kwamba analinda haki za binadamu kama zilivyoainishwa katika katiba mbili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Naam.
Na kinyume cha hapo maana lazima hatua zichukuliwe. Kwa hiyo sio swala la hiari, swala la kulinda haki za watu ni swala la kisheria na ni swala la kikatiba.
Sawa, tukiangalia Zanzibar, watu wengi wamekuwa wanashindwa hasa kutekeleza majukumu yao kwa vitu viwili. Ile kujuana sana lakini pia na muhali. Hili hasa kwa jeshi la polisi lina athiri kwa kiasi gani?
Hiyo ndugu yangu mtangazaji, hiyo ni changamoto, kwa sababu hata wakati mimi natoka bara na kuja huku, moja ya wahusia ambao nilipewa ni muhali. Na unajua hapa Zanzibar ni ndogo na kila mtu anamfahamu mtu. Hiyo inanipa changamoto kiasi fulani.
Naam.
Na ni swala ambalo najitahidi kupambana nalo, lakini lazima nikiri kwamba lazima niwe mwangalifu sana.
Naam.
Kwa sababu ya hiyo kwamba kila mtu anamfahamu fulani. Leo unajua bado kidogo nichelewe hapa kwa sababu nilikuwa na kesi, nadhani leo nilikuwa na vikao karibu 4 5.
Naam.
Hapa kitu kidogo kikitokea, hata kama mtu anajiona kabisa kwamba hayuko katika haki, lakini kwa sababu anamfahamu kiongozi fulani anakwenda huko.
Naam.
Na bahati mbaya sasa ni kwamba unajua maneno yanayopelekwa kule atapelekwa, afadhali unajua apeleke mtu maneno ambayo ni kama nilivyoongea naye au tulivyopeana maelekezo. Lakini kule anakwenda kugeuza, anaenda kugeuza hadithi inakuwa tofauti kabisa. Sasa na kama tahadhari haitachukuliwa, sometimes unaweza kujikuta kwamba unaweza ukawaumiza watu. Maana sio tu anaotoka polisi, lakini hata anaotoka nje anakuja polisi. Unakuta polisi anaweza akasingiziwa jambo, yani linavyoletwa, yani kama huko mwangalifu unaweza ukamuumiza askari. Lakini baadaye ukiziita pando, bahati nzuri mimi huwa napenda kuziita pande mbili zinazohusika.
Nasikiliza pande, na bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba naziita zikiwa pamoja pale hali inapoona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Unasikiliza upande mmoja na unasikiliza upande wa pili, and then baadaye mnafikia mahala. Kwa hiyo kwenye muhali na yenyewe ipo. Unajua huwezi ukawabadilisha watu kwa mazoea ambayo yamekuwepo hapa Zanzibar kwa kipindi kirefu. Huwezi ukasema kwamba mimi nimekuja Hamadi nitabadilisha kila kitu. Inabidi uwe strategic.
Bila shaka.
Ukikurupuka unaweza ukajikuta sasa unaharibu badala ya kutengeneza.
Naam.
Na Zanzibar hapa unatakiwa yani uyasome mazingira, wasome na watu. Watu hawapendi kusukuma sukuma hapa.
Kwa hiyo kamishna, nataka kutuambia pia na wewe unapokea simu mtu fulani ameshaharibu mazingira, amevunja sheria za barabarani, unapiga simu, kamishna, mtoto wangu amekamatwa bwana, fanya atoke bwana, maana ndio mambo ya Zanzibar.
Zipo nyingi. Tunasema sometimes tutumie busara.
Naam.
Sometimes kwa mfano mtu anakupigia simu anasema nimekamatwa kwa sababu sijafunga mkanda. Mkanda kwa mfano ni riski iko kubwa zaidi kwako wewe mwenyewe unaendesha. Maana natoa mfano tu.
Naam. Naam.
Sasa iwapo hujafunga mkanda na unapigiwa simu namna hiyo, unamsikiliza na yule officer aliyoko pale, tatizo ni nini? Basi atumie busara naye, kwa sababu unajua kuna makosa mengine, sio kila kosa utapeleka mahakamani. Mimi ninapokukamata kwa mfano na chombo cha moto kwa mfano, hata kukupa warning kwamba sawa, nenda katafute leseni yako, baadaye njoo kituoni ukiwa na leseni yako, au kesho nikute ukiwa na leseni yako, au nakupa wiki moja huo umeshapata leseni yako.
Naam.
Huo natoa ni mfano.
Naam.
Sio kila kosa kwamba unaweza ukasema kwamba, kwa sababu hata warning na yenyewe ni adhabu hiyo, sio?
Lakini vijana wako wanayajua hayo?
Sasa unajua kuna shida moja kwamba ni sasa na pale tunapozungumzia kwamba swala la uadilifu kwenye vyuo vyetu vya polisi ni jambo ambalo linapewa kipaumbele. Masuala ya discipline, nidhamu. Kwa sababu hizi kazi za usimamizi wa sheria bila kuwa na nidhamu unaweza ukaumiza watu. Unapokuwa na silaha bila kuwa na nidhamu, yaani unaweza ukajikuta kwamba unaumiza watu. Sasa haya askari wanafahamu. Lakini sasa nikupe mfano mmoja tu. Tunawafundisha masuala ya maadili na kadhalika, lakini bado kuna baadhi ya wale wachache wanafanya, sio wote.
Naam.
Kuna wachache ambao lazima wanafanya hayo. Na sometimes unakuta unajua haya masuala yote unawajenga wakati unapoajiri. Karibuni tulikuwa na zoezi la kuajiri hapa.
Naam.
Tulipewa masharti kutoka bara. Nilipata complaints nyingi. Nyingine zilikuwa, yani nilikuwa attacked mimi mwenyewe kama Hamadi, Hamadi kama Hamadi. Kwa sababu unajua tunataka tutengeneze jeshi ambalo lina vijana ambao wanaweza wakatoa huduma ambayo inaendana na mazingira ya sasa.
Naam.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina vipaumbele vyake. Utalii ni moja kati ya kipengele hicho. Dr. Samia amefanya ile Royal Tour.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya ni kuattract watalii, lakini na wawekezaji waje wawekeze. Sasa tujiulize kwamba hawa wawekezaji na watalii miongoni mwao wanaweza akawa wahanga wa uhalifu, miongoni mwao wanaweza akawa wahalifu. Maana yake ni kwamba lazima utafikia muda watatakiwa waende kituo cha polisi.
Naam.
Hapa unaajiri watoto ambao, vijana ambao wamefeli. Unategemea huyu mtalii anapopata tatizo au investor ameleta huge amount of money hapa visiwani hapa, amepata tatizo ambalo linahusu polisi, anakwenda polisi anakuta hawezi kupata huduma pale, mazingira yanakuwaje?
Yaani kamishna, hii tukio kama hilo mimi binafsi nishie kulishuhudia.
Ndio.
Ilikuwa sehemu ambayo huruhusiwi kupiga picha.
Ndio.
Sasa amepita mgeni kapiga picha, lakini yupo askari pale, Kiingereza hakipandi.
Ndio.
Alipata shida kwelikweli kufanya mawasiliano na ule mgeni ili afute zile picha. Ndicho ambacho sasa wakati unazungumza ndicho kabisa ambacho nakiona.
Yeah, sasa kwa hiyo ni na mifano iko mingi tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ndio nasema kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa attacked yani personally, lakini sasa inabidi tu, unajua jamii lazima ituelewe kwamba tunachotaka kujenga ni kitu gani. Hatuwezi tukasema tunahitaji quality service kwa kutegemea kuwa na watendaji ambao hawana uwezo wa kutoa hiyo huduma ambayo kila mmoja anaitarajia.
Naam. Kigezo. Mazoea yako hivi kamishna. Huko nyuma watu wengi walijua kazi ya upolisi ya askari ni ya watu ambao wamefeli.
Ndio.
Kumbe si hivyo kabisa.
Ndio. Ndio. Ni kweli na anyway, kuna kipindi fulani tuliajiri watu ambao kidogo ilitangazwa kwamba tunaajiri watu ambao wamefeli, lakini watu ambao wamepata zile zile ni za mwisho, lakini kulikuwa na maana yake.
Naam.
Sitaki kulizungumzia hilo, lakini kimsingi ni kwamba kwa mazingira ya sasa tupende tusipende, kwa sababu unajua hata utendaji wa haya makosa ya kijinai yaani utendaji wake umebadilika.
Naam.
Sasa hivi makosa mengi yanafanywa kutumia hii kitu hii.
Naam.
Tunaita simu janja. Sasa simu janja, kama huna mtaalamu ambaye anaweza aka-extract information humo ndani kwa haraka, kama huna mtaalamu ambaye anaweza akamlocate, kwa sababu naweza nikafanya kosa hapa alafu nikakimbilia Pemba kwa mfano. Kosa limelifanya hapa, lakini usafiri siku hizi uko wa kutosha, nikakimbilia Pemba. Sasa bila kuwa na mtaalamu ambaye anaweza akatumia utaalamu wake kumjua kwamba huyu mtu aliyefanya kosa na mwenye namba hii ya simu yuko eneo gani, kumkamata mtu ni ngumu. Mtu mwingine akishatendewa uhalifu anataka akamatwe all of a sudden, lakini anakamatwaje huyo mtu? Anapatikanaje? Lazima tuwe na wataalamu ambao wana vitu vya namna hiyo.
Bila shaka.
Kwa hiyo ni katika hili na wenyewe ni waombe tu wananchi kwamba tushirikiane katika hili. Yaani tujue, yani tuwe na msimamo, tuwe na uelewa pamoja kwamba jeshi la polisi ambalo tunalitaka ni lile ambalo linaweza likatoa huduma zinazokidhi mazingira ya sasa. Sio tu kwa sisi Wazanzibari, lakini kuna wageni kutoka nje ambao nao vile vile wanahitaji huduma za kipolisi.
Naam.
Sasa bila kuwa na watu ambao wana uwezo wa kutoa huduma hizo, ile azma ya serikali kwamba tuwe na watalii, tuwe na wawekezaji, kwa sababu mwingine akishaona kwamba sasa kuna communication barriers, kuna unajua mwingine kitu kidogo tu mwenzetu kinaweza kikamfanya akaja akaondosha mtaji mkubwa sana wa fedha ambao alipanga au tayari alishauwekeza hapa.
Ni kweli. Naam.
Yes.
Umeshawahi kuwa mjumbe wa kamati ya maadili ya Jeshi la Polisi mnamo mwaka wa 2004 mpaka 2010. Nini hasa ambacho unachotueleza hasa juu ya maadili ya Jeshi la Polisi hasa katika ufanyaji wa kazi?
Ni kweli nilifanya kazi kwenye kamati hiyo. Nilikuwa mjumbe na naweza nikasema ni miongoni mwa wale ambao wakati serikali ilipoamua kuzianzisha hizo, nilikuwa mdogo kipindi hicho kwenye jeshi la polisi, lakini kwa bahati labda pengine viongozi wangu waliona nafaa kuingia kwenye hiyo kamati ya maadili na nini hiyo.
Naam.
Sasa unajua tunapozungumzia swala la uadilifu, uadilifu wakati mwingine niseme labda pengine mtu labda pengine anaweza akajifunza kwenye nini, lakini mimi nasema kwamba uadilifu ni mtu anao ndani ya nafsi yake mwenyewe, kwamba usiguse kitu cha mtu basi hugusi.
Naam.
Huhitaji kuwekwa darasani kwamba usiibe kitu cha mtu. Sasa swala la uadilifu kwenye jeshi la polisi niseme kama zilivyo taasisi nyingine ni moja kati ya changamoto. Kwa sababu tunasema kwamba swala la maadili ni pale unapopewa kazi. Kwa kifupi maana yake niseme umepewa kazi, badala ya kusubiri usimamiwe, wewe unaitekeleza kwa mujibu wa taratibu zinavyosema. Ni sawa sana katika elimu ya dini kwamba tunatakiwa kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile tunamuona, ingawa hatumuoni lakini anatuona.
Naam. Naam, anatuona. Naam.
Na ndio maana unapokaa kwenye swala kwa wale ambao wana
Nakaa kwa unyenyekevu.
kwa unyenyekevu. Sasa vivyo hivyo na hizi kazi za kwetu hizi, ukimuona mtu amepewa kazi anaangalia kulia na kushoto, akiona kiongozi hayupo basi naye anaenda kufanya mambo yake. Lakini akiona kiongozi yupo ndio anafanya kama inavyotakiwa. Huo sio uadilifu.
Naam. Naam.
Uadilifu unatakiwa ujitambue na ujisimamie wewe mwenyewe. Sasa katika jeshi la polisi tunao hawa ambao wanahitaji kusimamiwa all the time. Lakini mimi na viongozi wenzangu tumekuwa tukiwakumbusha kwamba usipende kusimamiwa simamiwa. Unajua ukishafikia mahala umeajiriwa, wewe ni mtu mzima. Unapaswa ujitambue kwamba wewe ni nani na unapaswa kufanya kitu gani. Na ukishazoea, ukishatengeneza mazingira ya kusimamiwa kila time, lazima utakoruzana na viongozi. Mimi nimekuja hapa Zanzibar, huwa nawaambia mimi sitaki kumfuatilia mtu kwa sababu nikishaanza kuwafuatilia nyinyi, mimi kazi za kwangu nitazifanyaje? Hiyo mimi nitamsimamia kila mtu.
Naam.
Kila mmoja anatakiwa ajisimamie yeye mwenyewe.
Naam.
Mimi ugomvi wangu na askari ni wale ambao wanataka kusimamiwa, kwamba wanataka kamishna awepo watusimamie ndio nifanye kazi. Hao kwa kweli mimi sina huruma nao kabisa. Na huwa nawaambia viongozi wenzangu hivyo hivyo kwamba ukishapewa majukumu yako, yani mtu akishapewa majukumu yake basi atimize wajibu wake. Mimi sina ugomvi na mtu. Lakini akitaka kusimamiwa, mwisho wa siku ni kwamba ni sasa ninavyowaambia wananchi, jiepushe kadri inavyowezekana. Fuata sheria bila shuruti. Ujiepushe kwa kadri unavyoweza Kukwepa migogoro na jeshi la polisi. Kwa sababu ukishaingia kwenye mgogoro na polisi, kuna uwezekano haki zako zikaanza kuvunjwa. Kwa sababu utaenda polisi, utapelekwa kituo cha polisi, utawekwa ndani, ukikutana na askari ambaye hana maadili, utaomba rushwa na kadhalika na kadhalika. Dhamana ni haki yako, lakini utatoa fedha ili upate dhamana wakati ni haki yako. Sasa kuna haja yani njia fupi ya mkato ni kufuata sheria bila shuruti. Ukifuata sheria hutaingia kwenye migogoro na polisi.
Kamishna, hakuna tatizo hasa kwa baadhi ya polisi ukaanza kuwasomea dondoo za sheria na vipengele vya sheria, ama hapo sasa ndio umeshachokoza mambo, utaonekana unajua sana sasa.
Hapana, mimi hao nishakutana nao hayo unaniambia. Unajua nilishawahi kukamatwa mimi na polisi ile wakati nikiwa maeneo fulani.
No.
Nilikuwa naangalia utendaji wa polisi.
No.
Nimetoka mahala fulani hivi sikufunga mkanda, nikaondoa gari, maana naendesha mimi mwenyewe.
No. No. No.
Nikaondoa gari, bahati nzuri traffic akaniona sijafunga mkanda na ameona kabisa nimetoka tu kwenye parking mahala.
No. Ndio naanza safari.
Basi akanisimamisha. Akaja pale na bahati nzuri mimi huwa sio mbishi.
Naam.
Mimi nikasimama, sikujitambulisha kwa mimi ni nani.
Naam.
Akaanza kunihoji pale na nini, nikawa namuelezea elezea na nini. Sasa shida ya polisi ni pale unapokubali kosa. Maana kuna issue mbili. Kuna pale unapokubali kosa unaona sasa hivi ameshaingia kwenye 18 huyu.
Naam. Naam.
Au wakati mwingine ukimueleza kwamba sasa hivi unajua ni kosa la kwanza, hujai kunikamata na nini.
Naam.
Unaanza wewe unaanza kuwa bushloa sasa, unanifundisha kazi, sio?
Naam.
Kuna kesi moja hapa imekuja hapa Mwanakwerekwe hapa.
Naam. Naam.
Kuna incident imetokea, nitai cut short.
Naam.
Lakini yule abiria aliwaeleza polisi kwamba unajua pale nilipotoka kuna CCTV camera.
Naam.
Nadhani mkienda pale kuna uwezekano mkapata ushahidi. Huyu ni just a layman, ni mtu wa kawaida, sio polisi.
Naam. Naam.
Anamueleza polisi kwamba pale nilipotoka kuna CCTV camera. Kwa hiyo ukienda pale kuna uwezekano tukapata ushahidi pale.
Shahidi.
Askari anajibu anambia kwamba wewe unanifundisha mimi kazi, sio? Sasa yeye anapewa taaluma, yani unajua yani anapewa muongozo kidogo, si ufuate alafu uone, kwa sababu sio kwa wewe kuwa polisi sio maana unajua kila kitu.
Naam. Ni kweli.
Mimi mwenyewe ndio maana nikatoka ofisini pale nikaenda kwenye shehia, naenda kujifunza mimi kamishna polisi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wewe askari wa kawaida unaonaje tabu kufundishwa na mtu ambaye anauelewa kuliko wewe? Kwa hiyo hizo ni naweza nikasema ni arrogance za baadhi ya watu. Ndio hao ndio wasema wachache ambao wana
Pamoja na hivyo, labda niseme pia ni makarama ambao umejaliwa, manake kiukweli wananchi waliguswa sana na zile ziara na wanaonyesha walivutiwa na kamishna, bado wanatamani kukuona. Basi zile ziara zinaendelea ukiwa unakwenda kuwasikiliza, kama unavyojua saa hizi mambo ya udhalilishaji, lakini wiki moja mbili zilizopita kumetokea hapa matukio kidogo, ukapigwa panga, akauliwa.
Ya, ziara zitakuwepo. Niwaahidi tu wananchi kwamba zile ziara bado zipo na majukumu tu, kwa sababu majukumu ni mengi, na ndio maana mnaniambia kwamba wenzangu walionitangulia hawakuwa wanafanya hivyo.
Ndio, ni kweli.
Ratiba yangu iko ni ngumu sana, naweza nikasema ni kwa sababu labda pengine sitaki kujisifia, lakini kwa sababu nimejitoa na wenzangu walikuwa wanaweka muda, nasikia kwamba wanaweka siku kwamba siku fulani na siku fulani ndio wataonana na wananchi.
Naam.
Mimi natoa namba yangu muda wote, wewe njoo tu, siku yote, mimi siku ya kazi wewe njoo.
Naam. Naam.
Yes. Na kazi zingine zitaendelea. Kwa hiyo hili la hii mikutano au haya matembezi ya kwenye shehia yapo, na kuna shehia kadhaa hapa mjini, hapa Unguja zilikuwa bado hatujazikamilisha, hususan hapa mjini Magharibi ambapo tulianza na RPC. Kuna kipindi nilienda likizo kidogo na RPC na akaenda likizo, maana siwezi kwenda bila kuwa na mwenye himaya yake.
Naam.
RPC ndio polisi namba moja kwenye mkoa.
Naam.
Kwa sasa mimi siwezi nikaenda tu bila yeye mwenyewe kuwepo. Kuna masuala mengine ambayo siwezi kuyajibu mimi, itabidi ajibu yeye.
Naam.
Lakini pia kuna swala la Pemba kule na wenyewe nilienda ndani karibu kama shehia mbili tatu hivi. Kwa hiyo ni linaingiliwa sometimes na hizi activities nyingine. Lakini hazijafa, bado zipo, kwa sababu na mimi naichukulia kwamba ni moja ya sehemu ambayo inanipanua kichwa, kwa sababu unapoyafahamu matatizo ya watu ambao unawahudumia, ndio hapo hapo na akili yenyewe inatanuka namna ya kukabiliana na zile changamoto wanazozipata, kwa sababu lengo ni mimi nimejitoa kuhudumia watu, kushirikiana nao kutatua matatizo ambao wanayapata wakiwa mikononi mwa polisi. Mimi sio ofisa kukaa ofisini kusubiri matatizo yanifuate. Mimi napenda niyafuate kule aliko.
Lakini kamishna, hili alikutii doa kidogo, hasa hayo matukio nasikia daraja bovu hakupitiki, kuna mitaa fulani fulani Zanzibar imekuwa kabisa imekuwa ni tishio kwako wewe, hili linakupa usingizi?
Endelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.